Ilikuwa kuhusu Salongo, tulikuwa na wakapita na vitengo vya serikali, tulikuwa mule tuliongelea juu. Kila mara nilikuwa napanda maradio kusema juu ya Salongo, me haikukuwa inatimilika. Kanibidi niite wakapita wakuu viongozi wa vitengo mbalimbali vya sheria, tukakusanyika pale tukaongelea juu ya hiyo neno ya Salongo. Bakapita kila mtu alisema byake vya kwenda vya kurudia, me tulikamata compromis kusema ke Salongo itakuwa na itaendelea na haitakuwa tu ni kushie baraia na sisi Salongo tutakuwa tunafanya tu kushie baraia, hapana. Salongo iko fasi yote, na kubiro kuko na shinda, polisi itafaa Salongo kubiro yake, FARDC itafaa Salongo kubiro yake, nani wazalendo watafaa Salongo kwa mabiro zabo. Na Salongo haiko tu juu ya mabarabara, Salongo makazi zingali mingi. Salongo tutafanya juu ya kulogota makopo, masashe, nini vyote. Donc Salongo hayaisha, Salongo inaendelea. Ndio ilikuwa objectif ya kikao ya leo. Na tukasema ingine point, malgré tutakuwa na logota ile makopo, tunalogota ile masashe, tutakuwa nazitia wapi? Hata tuzitie masashe. Na hapa mingi biko na mapobele za masaki itayala. Sasa ikiala mtaitupia wapi? Njoo mimi nilifanya kile processus, nikaenda tafuta mtu moya, papa moya kule ku Monge Monge iko na espace yake, nikamulomba akatukubalia, na njoo tukaikala fasi moya na jeunesse na wakapita, tukasema ki tutakuwa napita kila menage, kila nyumba inakuwa natoa 500 francs juu ya tupate zile franga fanombre, tunaanza louer magari nakuwa tubebele mabuchafu kwenda kutupa Monge Monge. Ndio ilikuwa réunion yetu ya leo, na tukakubaliana na hiyo kazi itafanyika. Hiyo michango ya 500 500 itaanza mwa semaine, kila kapita atakuwa napita mwingine yake, kisha wanakia kupeleka rapport, ndio tunaangalia kama tutafanya me hiyo kabisa. Ndio tuliona itakuwa njia ya rahisi sana kwa kutusaidia kuondoa uchafu vile tu ya Baraka. Ile kukata Salongo ilikuwa problème ya bakapita, walikuwa na jilimite, walikuwa na malimita. Sasa hivi tushatengeneza mabarabara, Salongo inaishi. Na ndio maana niliwaita mkikao ya leo nibaoneshe kama Salongo haiyaisha, Salongo inapaswa kuendelea kutokana na kazi ya mingi ya kufanya. Malgré mulisha nyorosha mabarabara, mulisha tengeneza na mifereji, me kungaliki buchafu, makopo ziko mingi mumugini, mabarabara, batu haituishie tu kuile masalongo ya buchafu, kuko benye habana mawese unapaswa kutengeneza kwako. Donc Salongo inaendelea. Ndio maana ndizambia wakaaji benye walikuwa bana badistraire walikuwa wakapita. Mais saa hii tunatoka hapa, kila kapita ashakamata akili ke Salongo inaendelea na itaendelea. Ujumbe wangu ni kuwaambia kama Salongo haitachunga mpaka mtu anasemaka unaweza kuwa unavala mzuri na kuko nikala kuko uchafu, batakwambia na uko mchafu. Usichunge mpaka kapita akia kukamatie fimbo vya kuambia. Pale pale we mkaaji mwenye uko pale juu ya kusaidia nchi yetu na vile yetu ya Baraka, unapashwa kuanza faa usafi mbele yako avake kapita yake akwambie. Nitawaambia basiregei, baendelee kusapoti bakapita juu ya maendeleo ya vile yetu ya Baraka.